Jioni mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na kuletea Hodi Hodi Mitaani, na leo nimetembelea kwenye mtaa wa Kasenga. Baada ya mafuriko, masoko zote zilikwenda na maji, na watu hao waliamua kuja kufanya shughuli zao ndogo ndogo za biashara yao hapa barabarani. Na hapa barabarani kuna matatizo mengi, kwa sababu gari zinapita, pikipiki, bajaji. Kwa hiyo ungana nami zaidi, utapata kujua mengi zaidi watu hao wanaishije na wanafanya biashara zao vipi wakati wako barabarani. Kwa hiyo ungana nasi ASOV TV utapata kujua mengi. Ni Hodi Hodi Mitaani, mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, niko na mwanadada hapa, ni mchuuzi wa mikeke. Dada jambo.
Jambo sana mama.
Dada, jina lako nani?
Jina langu Esther Therese.
Dada Esther, nilikuwa nataka nikuulize maswali mawili matatu. Hapo mwanzo baada ya mafuriko ya Uvira ulikuwa unaishi aje? Aidha ulikuwa unaranguaje biashara vyako?
Hapa mwanzo nilikuwa naishi bien na tulikuwa tunarangua mboga bien, lakini juu ya mafuriko watu wanaanza rangua gisi habiko, mboga zinapanda bei. Vile vile na corona nayo natuingilia, tulikuwa narangua mboga bandro 18,000, leo inakuwa mu 24,000 ubie 23,000 ubie 30,000.
Mena hiyo bandro ya 28,000, 30,000 na eske unapata faida, unapata interet kweli mwa hiyo bei gisi napanda vile tofauti na gisi zamani ulikuwa unapata faida?
Hapana mamangu, ni usumbufu tu na uangaishi. Tulikuwa nauza mu 18,000 tunatia tano 2000, maybe tunaanza uza mu 24,000 tunatereka ine 2000, maana unapata faida ya 1000 francs ou bien 500 francs par bandro.
Sasa hiyo 500 mama, na uko na familia we?
Ndiyo mama, Niko na watoto tatu na bwana.
Uko na watoto? Mena hiyo 500 ukishapata kameme hiyo 500 muli, eske inasifira mabesoin zako?
Mama haisifiri hata. Kuna kia jikuta unafaidika kama ni bandro tatu 3000 francs. Hauna bunga, hauna makala. Itabidi mlalie ni viazi, mnatokotesha na mai mnakula. Juu ya kuona gisi maisha itasogea mbele.
Mama, naona gisi muko hapa kubarabara, na hapa kubarabara kuko mariski ya magari, mamoto, makinga, mabajaji. Sasa munaishi aje hapa na hii situation ya kubarabara hii?
Mama yangu ni Mungu tu. Antuka situation ya barabara iko ngufu. Juu kosa shoferi iko na ukia anapiga sone kumatako yako. Sasa itakubidi ukimbie ae na mboga. Eske uache mboga ukimbie? Inabidi ushimame pour que shoferi apite, unapengama na anapita.
Sasa mama, eske serikali yetu isha pia kubaona hapa juu hii problem ya kuterekea mbarabara hivi?
Bado mama, hai hakuyata. Na hivi tuko tunafukuziwa hapa saa imbo, hatui twende wapi, hatuna soko tena.
Ebo ndio wako na bafukuza.
Ndiyo, biko na kiasi tuache 10 metre ya nani ya masantimetre juu ya barabara. Inajikuta watu biko bengi. Barabara iko katikati yetu na iko pembeni yetu. Sasa hatujui twende wapi.
Sasa bako banabafukuza au juste bako nabambia mwende mujiinstalle wapi? Juu ni soko ya leta hii.
Biko natuambia twende ni mumai. Juu hakuna soko. Soko yetu kwa ilikuwa iko deja katikati ya mai. Me hivi biko natuambia twende msoko, mesoko ni mai. Tukienda pembeni na kwa ni maparsele ya wengine. Wale wengine nao wanatupiga majiwe. Sisi hatujui twende wapi.
Mena wewe kutokana na hii message unaweza sema nini atake commerçante wa mwai soko ya hapa Mulongwe?
Naweza sema serikali yetu tusaidie sana, itutafutie na shi angalau soko kwenye tenda tudepose, inatuambia njo soko hii. Ile tu njo tunaomba serikali yetu tusaidie na shie tukue na soko.
Sawa, asante dada.
Okay, merci.
Pole sana.
Tusha.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, ni Hodi Hodi Mitaani na mko nami Ramla Majaliwa. Niko na mwanababa hapa, naye ni mfanyabiashara kwenye hii soko ya hapa Kukilalo Kasenga. Papa jambo.
Jambo sana.
Papa, jina lako nani?
Bukuru Kasheke.
Papa, na wewe unachuruzia mwa hii soko?
Nachuruziaka huko.
Mimi niko wazo likia kuemea.
Hapana, mimi ni commerçant mkubwa mwa hii soko.
Unachuruza nini?
Sambaza.
Papa, mena naona unachuruza mwa hii soko. Mena mnapata probleme gani juu mnaona mko kubarabara?
Tunahangaika sana, tunaweza penda watupatie hata soko ya mzuri. Parce que tuko tunashinda kujua na tuko tunaangalia kwetu, tuko tunaterekea vumbi mingi mubarabara, lakini tunasumbuka zaidi sana tena sana. Tunaweza penda bakuwa waangalie namna kwenye wanaweza tutia, antuka batusaidie sana. Tunahangaika sana.
Papa, na depo mko hapa, eske kuyatokea hata accident moya wala probleme moja inatokea juu ya gisi mko hapa kubarabara?
Hakuna hata accident moja yenye tokea, lakini tu pasipokuwa tu ni magari kupishana pishana na mamoto tunasumbuka zaidi sana.
Na depo mko hapa, eske serikali shaka kubatosha hapa ibabebe quelque part?
Serikali haitutoshaka hapa, inatuaidia tu itatubeba fasi, itatubeba fasi, kutubeba hakuna.
Manake mpaka leo wako wanapita tu wanaona kisi mko tu hapa na wananyamaza tu.
Banatuona lakini kusema sema watubebe fasi kwenye wanaweza tujengea, bangalie fasi kwa wanaweza tutia fasi ya mzuri, ni kuhangaika tu, ni kutudanganya tu, tutawapatia fasi ya kuterekea. Kusumbuka ni kusumbuka tu. Na mpaka leo hivi tuko tunaenda tunahangaika. Na mpaka hivi tunashinda kujua.
Na hiyo biashara yako ya sambaza eske gisi ulikuwa unarangua mbele na hivi mwa hii nani mwa hii shida tu kwa ya corona na mafuriko. Nani utofauti gani wenye uko?
Kwa leo biashara inapanda bei sana. Mbele tulikuwa tunarangua mboga bombe tulikuwa tunauza 50,000 60. Kwa leo inakuwa msaa 20, saa 40, saa 50. Tunakia kujikuta fungo tulikuwa tunaterekea 1000 francs, leo inakuwa 2000. Deja tunakia kujikuta sasa vile tunaingia mu maperte na hakuna vitu tuko tunapata kwa leo.
Na ukirangua vile ile mamake mko mnarangua tu ile vubumba vile na hamfaidiki kitu.
Hatufaidiki kitu, ni kusumbuka tu, ni kuona tu hakuna kisi ya kufanya na huko na jamaa inabidi tu shinde tu pale tu. Nakia kujikuta unafaidika 1000 francs 500 na saa moyo naomba.
Sawa sawa, asante papa.
Merci sana.
Na pole sana.
Merci sana.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama ulivyoona niko kwenye soko ya Kasenga. Soko hii toka zamani mafuriko bado hayajafika. Soko hii ilikuwa karibu na mto wa Mulongwe. Na soko hiyo kama kisi unavyoona, soko hiyo kwa sasa mafuriko yalitabanisha sana. Soko hii imehamia barabarani kama kisi unavyoona, moto zinapita, magari yanapita na watu wameamua kuona hawawezi kukatiza biashara yao kwa sababu biashara ndio inasaidia watoto wao kuishi, biashara ndio inasaidia watoto wao kusoma. Kwa hiyo wameamua kuhamishia soko huku barabarani. Na kama kisi unavyoona watu wanaendelesha shughuli zao pole, shughuli zao ndogo ndogo hapa barabarani kwa sababu hakuna ambapo watakwenda. Na mpaka leo na mpaka sasa hivi serikali yetu haijajua wapi itawapeleka watu hawa, na watu hawa wanahatarisha maisha yao kwa pikipiki, gari, bajaji. Mpenzi mtazamaji, ni Hodi Hodi Mitaani, niko naye mama hapa, ni mchuuzi wa unga. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama, jina lako nani?
Mie jina yangu Tubaone.
Mama, uko na watoto wangapi?
Mie ni baine.
Sasa mama, we unachuruza kama hii soko depuis zamani?
Ndio mimi nachuruzaga tulikuwaga tunachuruzia kule mai kabomola.
Na depuis mai ibomole njo
Hapa tukahamia hapa.
Sasa mlihamia hapa, eske probleme gani mko mnapata juu mko mbarabara?
Wanasema magari ziko zinapita pita hapa juu ya kuna saa tunaweza pata hasara. Tunaweza pata hasara hapa juu magari ziko zinateremuka pale, tunaona vibaya. Kuko saa inaweza kuya katika nani inakuya kumaliza watu hapa.
Sasa
Tutaenda sasa wapi?
Sasa mama, eske serikali haiyakuya kubambia juu ya hii problemu ya kuikala hapa mbarabara?
Hapana.
Hawayakuya kubambia hata?
Hatuyaona. Hatuyaona, hakuna kwenye tutaenda. Hatuyapata soko.
Na depuis ulianza kuchuruzia hii bunga depuis mafuriko na corona, eske bunga yako uko narangua mzuri gisi ulikuwa rangua mbele?
Basi bei zilishapanda bei na tulibomolewa na manyumba. Basi hatutaikala juu njala ni mingi.
Naona ni bunga minzi na bumba minzi mbele ilikuwa mungapi na hivi saa hii iko mungapi?
Tulikuwa tunauza 8,000. Kwa leo nawaza ni 10.
Unawaza ni 10, si wanjo unaranguaka. Sema tu wewe unaranguaka.
Ni dimile.
Manake ilipanda demile yote.
Njoo hivyo.
Sawa mama, asante.
Ndio.
Mungu akubariki.
Tuna
Dada jambo?
Jambo sana ndugu.
Dada, jina lako nani?
Naitwa Ornella Kiza.
Dada, unaolewa, uko na watoto?
Niko na watoto mbili, fille na garçon.
Dada, unaweza kutuambia ava mafuriko na corona mlikuwa mnarangua ina ulikuwa unaendelesha biashara yako hai?
Ava mafuriko na corona tulikuwa tunarangua, tunaleta mabiashara tunatia pale msoko. Isoko ilipitikana mafuriko, tunajitahidi ile kiloko kiloko. Tukipata ile 100 francs tu 200 francs tunarizike juu ni kama kawaida yetu. Lakini hivi mafuriko iliturudisha nyuma sana. Pembeni ya soko palikuwa depo ya biashara, tulikuwa tukitia mule, lakini kwa bahati mbaya mafuriko wakati ilitokea biashara yote ikaenda hivi, tunakuwa sasa tunachuruza kutokana na confiance ya wale wa fournisseur yetu, lakini hivi polepole na wakati biashara vinaenda salama salama kidogo.
Sawa sawa dada Mena, nilikuwa penda nikuulizie juu naona mko mbarabara hapa. Probleme gani mko mnapata kuchuruzia hapa mbarabara?
Probleme tuko apata, makinga ikipita iko natubomolea biashara, magari zikipita zinatupondea biashara. Hasa wamama wako pale karibu ya njia wa viazi hapa wanatupatia mgongo, gari zikipita zisukume biashara. Kia kushangaza sasa tunapata kafasi ya kujipenga kanisa, tunasikia kesho lede ngwase tunaanza lipa mataksi. Sasa tunawauliza tunasumbuka tena tuanze lipa mataksi, soko ya kuwa tunaikala ni kufavere ya kanisa, hatuyakuwa nafasi ya soko. Tunaona kama vile vitu vyote vinatuchanganya, tunasumbuka ni zaidi juu ya zaidi.
Dada, ningeuliza kidogo juu nasikia unagusia tax. Serikali ndio inasema itaanza walipisha tax.
Kulikuja wa chini ya president wa soko akasema eti nani delegation natoka kutoka maire de la ville eti tuanze lipa taxe kesho lendi, tuanze lipa taxe. Sasa tunamuuliza yeye atalipisha taxe abatangaza kwa radio, soko haziyakamilishiwa, tuko aterekea njo mkanisa kisha tulipe taxe, zile franka zitaenda ku biro gani na batasema zilitoka kusoko gani hapa Kasenga?
Make kumeri d'Uvira njo kwenye bana bambia mtaanza lipa tax a partir ya kesho lundi.
Ndio.
Eske depuis mko hapa kubarabara basha kia kubaassister kubambia bwana mutoke hapa juu mko mna risque maisha yenu na magari na mamoto?
Hatuyapataka hata assistance moya. Ya kushangaza juu tu ni mataxe, banakisa juu ya mataxe, lakini assistance hatupataka hata assistance moya ya kutoka ku mairie de la ville.
Na selon moi sasa mnafikiria nini? Eske mtaanza kulipa ile taxe wala mtafanya?
Tutalipa juu tupate angalau, kama tulipi tunafukuzwa kama mbwa. Lazima tutakubali tulipe, tuko chini ya serikali, tutafanya.
Na hivi depuis mafuriko na corona hivi uko narangua eh? Eske uko narangua gisi ulikuwa rangua zamani?
Hivi ndio vinapanda zaidi juu kilalo kwanza ilibomoka ya Runingu, kilalo ya Sange na bomoka. Huu biashara tuko napata, maana yake wakibutosha msoko ya Runingu wanavusha kilalo ndio kufika. Ukifika hapa ni bei sana. Yaani kwa wakati ya kukosa sawa hivi niko nategemea mwai mabiazi na bakia kama ni ya 10,000 niko tafutia mo 15,000. Aone kama tunasumbuka tu. Tukikala tena ndio hayo hayo. Afadhali tuko na poteza wakati mjua afuja watoto nyumbani, na ndio maana tuko tunavumilia tu matokeo yote.
Sawa sawa dada, asante.
Ndio, nashukuru.
Na pole sana.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, na ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Hodi Hodi Mitaani. Kama ulivyosikia malalamiko mbalimbali ya wahanga waliokumbwa na mafuriko haya ya Uvira, na tulikuwepo hapo kwenye soko ya kilalo cha Mulongwe, na soko hiyo ilikuwa ilikwenda na maji ya mafuriko, na kwa leo wamehamishia soko hapa barabarani. Umesikia gisi tuliojiana na watu, watu wanateseka sana, na kwa leo hivi Mairie d'Uvira imeamua kwanza kuwalipisha taxe na watu wanachuzia barabarani. Watu wanapata matatizo sana hapa kwa Uvira kutokana na janga hili la mafuriko, na vile vile serikali yetu naomba iwaangalie watu hawa na iwaonee imani na huruma, kwa sababu bila biashara familia zao haziwezi zikaishi. Na kwenda kumuona huyo anaitwa mjomba Victor Amisi hapo Swede, na kwambia tuko pamoja ASOV TV. Namuona huyo anaitwa Msabaha hapo Swede, tuko pamoja. Naona watangazaji wote wa ASOV TV Bujumbura, nawaambia na wapenda sana. Watangazaji wa ASOV hapo Tanzania, tuko pamoja kuwakilisha kazi ya hapa kwetu Uvira. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Tonto Atos, nakwambia tuko pamoja kwenye ASOV TV. Darish Kanziko, mami nakupenda sana. Dajane nakwambia nakupenda sana mamangu, na uendelee kuwa na moyo huyo huyo wa maendeleo ya hapa kwetu Uvira. Na kwenda kuwaona watu wote wa ASOV TV hapo Swede, nawaambia nawapenda sana. Abema Charles nakwambia tuko pamoja. Shukrani za dhati kwenu nyote, nasema aksanti, na mlikuwa nami Ramla Majaliwa, aksanti.